Bosi alikuwa anawapeleleza wafanyakazi wake pale ambapo wanaenda kujisaidia uani au chooni, anawachukua kamera alafu baadaye anawaambia nawahitaji kimapenzi, wakikataa anavujisha video. Ili video zisivuje, inawabidi tu wakubali wampe penzi bosi wao. Baada ya kufanya hicho kitendo kwa muda mrefu, siku moja alikuja kujutia kile ambacho kilitokea. Video yetu ya leo inaanza, mwanamke mmoja yupo uani, kinapita kigari ambacho kinaendeshwa kwa remote, kinaenda hadi uani na baadaye kinaenda kumchungulia mwanamke akiwa anajisaidia. Mwanamke anashtuka baada ya kuona kamera ipo katika kigari, anaanza kuifuata, anaenda hadi ofisini, anawauliza wenzake kwamba jamani, hii kamera ni nani ambaye amenifuatilia hadi chooni? Ni nani ambaye anafanya hichi kitendo? Ofisi nzima ilikaa kimya, ikimaanisha kwamba hamna ambaye anafahamu kitendo ambacho kinaendelea. Baada ya muda mfupi, mwanamke akaona kile kigari kinaondoka, akasema sasa ngoja nikifuatilie nijue kinaenda hadi wapi. Kile kigari kikaenda kusimama katika moja kati ya mlango wa store. Baadaye mwanamke akajua huyu ambaye anakimiliki hichi kigari lazima yupo katika hii store. Mwanamke akafungua mlango akaingia ndani. Kuingia ndani, anaangalia huku na kule, au ni mtu. Ndani ya muda mfupi taa inawashwa. Anayewasha taa ni bosi ambaye ndiye mkurugenzi wa hiyo ofisi. Mkurugenzi anacheka sana, anasema una matako mazuri, una makalio yamenyoka kweli kweli, we ni mzuri sana kumbe. Basi ingia humu ndani tumalizane mimi na wewe. Mwanamke anachoka, anamuuliza bosi, ina maana wewe ndo ambaye ulikuwa unanipeleleza na umenichungulia nikiwa chooni kwa kupitia hii kamera ulioiweka katika hichi kigari? Bosi akasema kwani vibaya? Mimi nikiona makalio yako ni vibaya? Mwanamke alijisikia aibu sana. Mwanamke aliamini kwamba hapa katika hii kazi mimi nimepatikana. Mimi nina imani kuna baadhi ya watu wengi ambao wanapitia unyanyasaji kama huu na hawajui wafanye nini, hawajui haki zao zipo wapi. Sasa mwanamke akawa amekaa kinyonge sana, na bosi wake alichomwambia ni kwamba nahitaji unipe unyumba, nahitaji tufanye mapenzi mimi na wewe, halafu hii video sitaisambaza. Ukikataa ofisi nzima itakufahamu na utakuwa mashuhuri kweli kweli. Ina maana kila mtu ataiona hii video na haitajulikana ni nani aliyesambaza. Mwanamke alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, haelewi kile ambacho kinaendelea. Basi mwanamke akapotezea, akamwambia bosi wake okay fine, tutazungumza. Siku ya pili ikafika, wakawa ofisi nzima wamekusanyana wanafanya kikao. Mwanamke alikuwa anafanya presentation. Baada ya muda mfupi, mwanamke akiwa anafanya presentation akashangaa ile video ambayo ilikuwa inaonyesha kigari kinasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine na baadaye kinaenda uani, kinamuonesha mwanamke akiwa mtupu. Akashangaa ile video inaanza kuonekana pale katika TV ambayo yeye anafanya presentation. Mwanamke akachoka, akachukua remote kutaka kuzima. Remote haina betri. Bosi wake alikuwa amezichukua betri na akawa anamuonesha hivi kwamba wewe unajifanya mjanja, umekataa kunipa penzi, basi betri hizi hapa na hauna cha kunifanya. Wakati huo wafanyakazi wote macho yapo kwenye TV, wanatizama kutaka kuona wataona nini, kutaka kushuhudia unyama gani ambao utaonekana katika TV, katika ile television. Basi mwanamke kuhangaika huku na kule, akili za haraka zikamjia kwamba akate waya ya umeme ili TV izime. Mwanamke akahangaika, kabla video ya utupu haijaonekana, akafanikisha kukata ile nyaya ya kupeleka umeme katika TV. Ina maana akanusurika. Wafanyakazi wote wakaondoka, wakamwacha mwanamke na yule bosi. Bosi akamwambia yule mwanamke kwamba kama utaendelea kuninyima penzi, basi hii video nitaisambaza na kila mtu ataiona. Mwanamke akajifikiria, akawaza mara mbili kwa kile ambacho kilitaka kimtokee leo, aliamini kitakuja kumtokea tu ipo siku. Akakubaliana na bosi wake kwamba okay fine bosi, nimekubali. Nitakuja mida ya saa 1, nitakupa kile ambacho unakihitaji. Bosi akacheka akasema you are a good girl, wewe ni mwanamke mzuri sana. Okay fine, basi saa 1 nitakusubiri ofisini kwangu. Bana kweli muda wa saa 1 ulivyofika, mwanamke akaenda moja kwa moja hadi katika ofisi ya bosi wake kwa ajili ya kuenda kumpatia kile ambacho wamehaidiana. Mwanamke akaingia ndani katika ofisi, bosi akasema umefika on time, umefika muda wa saa 1 kamili, wewe umenyoka, Unaenda na muda. Basi mwanamke akaanza kujishebedua, anajibinua, anajifanya kuwa sexy. Yaani bosi kule anachanganyikiwa, anaona sasa mwanamke wangu si ndo huyu hapa? Leo unyama na ufaidi. Katika harakati za hapa na pale, bosi akaanza kuzungumza na mwanamke kwamba kila kitu ambacho nitakwambia inabidi ukifanye, ukikataa mimi ndo bosi nitakuwajibisha, inawezekana nikakufukuza kazi. Lakini mimi ni mtu ambaye mwanamke yoyote yule ambaye nitamuhitaji nampata kwa sekunde chache tu, unaingia katika penzi langu na unanipa kile ambacho ninakihitaji. Mwanamke wakati huo anamsikiliza bosi wake kile ambacho anakiongea. Bosi akajimaliza, akaongea kila kitu kuhusiana na kilichotokea, kuhusiana na alivyomtegeshea kamera na akimkataa zile video atazivujisha. Yeye ni bosi mwenye mamlaka, maneno kibao sana. Mwanamke baada ya muda, mwanamke akaingia chini ya meza, akatokea pale alipo bosi wake na akamuonesha kamera, akamwambia unajifanya mjanja eh? Basi kila kitu ambacho umezungumza kipo hapa. Bosi akanyang'anya ile kamera akaipiga chini ikapasuka, akasema hauna akili wewe, hauna ujanja, nimeharibu ushahidi wote na hauna cha kunifanya. Mwanamke akasema umecheza tu, ushahidi haujauharibu kwa sababu hii video nilikuwa na stream live, kila mtu amefanikiwa kuiona, even polisi wameitizama na hawa hapa tayari kwa ajili ya kukamata. Polisi wakaingia ndani wakamkamata jamaa, na mwanamke akasema wewe ni bosi mshenzi, ulistahili kuwajibishwa kwa njia kama hii. Kweli bosi akakamatwa na akaenda kushtakiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia. Mimi nina imani katika maofisi kuna watu wananyanyaswa kingono, kuna watu wananyanyasika na kigezo kwamba ukimkataa bosi anakufukuza kazi. Sasa kupitia video kama hii, na imani umepata funzo kubwa sana. Kwa mtu ambaye anakunyanyasa kingono kwa sababu ya kazi, unaweza ukamwajibisha kwa njia kama hizi. TAKUKURU Tanzania wapo kwa ajili yako. Kenya watu wa rushwa wapo kwa ajili ya wananchi. Pale ambapo rushwa inatendeka, fanya haraka sana, usipuuzie, muwajibishe yule ambaye anahitaji kukunyanyasa eti kwa sababu ya nafasi yake, eti kwa sababu ya cheo chake. Mimi niseme tu kwa majina, naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Usitoke, kaa karibu nasi kila siku, nitakusimulia mengi ambayo kamwe yatakupa furaha na mafunzo tele katika maisha yako. Niseme tu bye bye kwa leo, nikutakie siku njema.